Nimekuwa na shida ya spinal cord na nimeenda hospitali, nimetibiwa,
We ngo an role en yani odogo e
nimetibiwa kwa muda mrefu sana
Okay, an
mpaka wakaniandikia niende MRI,
ayoni.
niende CT scan. Kuna kitu ilikuwa imefura kwa kichwa, kuna spinal yangu ilikuwa imewachana.
Okay, sawa.
Hakika hii ni makaratasi ya hospitali, hii yote ni makaratasi ya hospitali, hizi zote nakiona wapendwa, mpaka nilikuwa ninaandikiwa tu dawa ya 5,000 na kwenda mbele. Mume wangu amekuwa amesaidiana na wazazi wangu kuninunulia dawa, kwa sababu dawa yangu ilikuwa bei kali sana sana. Hata nikienda MRI wakati huo ikukuwa wameregister SHA. NHIF ikakataa, wakasema NHIF haiwezi fanya test, na huyu dada akapambana, tukaenda naye akaongea na daktari. Baada ya huyu mamangu mzazi Emily, walinisaidia mpaka mahali walifika, mpaka hakuna chochote hata yeye alikuwa ametoa. Mume wangu wamefika mwisho, yaani nilikuwa nimechanganyikiwa kabisa kabisa, nilikuwa na maumivu, hata nilikuwa nimeandikiwa dawa ya kulala, nikimeza usiku ninaamuka leo saa 9 kwa sababu nilikuwa na maumivu mingi sana. Lakini tangu huyu dada tukaenda naye na mtumishi akanisaidia pia, akanichangia, nikaenda wakanifanyia MRI. MRI moja ilikuwa ina cost 8,000. Kupima kuanzia hapa mpaka hapa ilikuwa ina cost 24,000. 24,000. Moja ilikuwa 8,000, 8,000, 8,000. Lakini kupitia tu wakati mtumishi alikuja kwangu, huyo dada alinilea na akasema na Mungu atafungua njia, na hakika Mungu akafungua njia. Wakati alikuja kwangu, alinikuta kumbe nikiwa chini sana sana sana, na nilikuwa na maumivu mingi. Akakuja kwangu, wote wakakuja na kina mama, dada Sara na wote wenye walikuja kwangu, mlikuwa mmeona vile hali nilikuwa nimepitia. Ile kitu ilinigusa roho yangu sana sana mpaka wa leo ni ushuhuda yake. Jambo alianzisha, akatufundisha, akatuelimisha, alafu sasa akatoa ile ushuhuda, ikanijenga sana na yani ikanitoa mahali ikanipeleka mahali pengine, na nikaamini, na akaomba na akaniambia amini Mungu ataanzisha uponyaji na atamaliza. Wakati nilienda MRI tukukuwa na pingamizi sana, hata dada Sara, yani tulikuwa tunacheka tu, hata huyo mama siku yenye tulikuwa tunaenda CT scan. Na wakati kwanza hii ya kichwa hii ilikuwa imefura, imagine ilikuwa imefura mpaka saa hii hata ukisikia ilikuwa imefura. Lakini wakati nilipelekwa kwa mental tena ni guiding and counseling, daktari akaniambia, mama, itabidi kwanza uache mawazo yote, alafu wa deal na kitu moja ya kama ni spinal, wache tutibu spinal peke yake. Na nikaamini Mungu. Hata nilikuwa nikimpikianga Sister Pamela, alikuwa ananiambianga vile. Na wakati tulienda nikafanya MRI, hata daktari akaniambia, mama, mbona unakuja peke yako? Nikamwambia acha tu daktari, unitibu tu. Nikaingia kwa mashine, nikakaa karibu 1 hour hapo ndani, alafu nikakuja. Siku ya kwenda kufanya CT scan, tukaenda na dada Nancy na mama Sara.
Results ilikaa huko kama Disemba yote ama mwezi wa ngapi, karibu mwezi 2 itarudi. Na hakika kurudisha results mpaka ulipie 1500 ndio results itoke. Lakini wapendwa, dada Sara alimwongelesha huyo, akasema huyu napanga kasindano out of results hii yote ilikuwa nimlipie 3,000, lakini sasa Sara akampatia pesa kidogo alikuwa nayo, na huyo ndugu akanitolea results. Hakika imagine hii ya kichwa ilionyesha hakuna kitu,
Mm.
yani ilionekana tu ni kama, yani ni kama ilikuwa bacteria. Imagine kitu ilikuwa imefura na hiyo ilikuwa inakatika kabisa, yani nilikuwa ninasikia inakatika, lakini nikashukuru Mungu nikamwambia licha ya hii yote Mungu naamini uponyaji, na nikaendelea tu. Mtumishi wa Mungu ananipigia simu ananiambia, Beatrice, unaendelea? Namwambia naendelea vizuri na ninaamini Mungu ananitia moyo, anaomba, ananitia moyo, anaomba mara mingi sana, mpaka akaniambia siku ingine, Beatrice, siku ingine hata nikamfungulia, sikuwa nimekufungulia tukiwa kwa dada Nancy. Hata hii mshipi kupatikana ilikuwa ngumu sana. Mamangu akaenda nyumbani, tukaenda nyumbani wakanichangia, ndio wakaninunulia hii mshipi. Nikakuja nikafungwa,